Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda ameagiza kuhamishwa kwa kaimu meneja wa kitengo cha ununuzi wa mbolea kwa pamoja Nganga Nkoya aliyekuwa akifanya kazi katika kitengo hicho kilichopo chini ya mamlaka ya mbolea Tanzania TFRA kutokana na kushindwa kuwahudumia vizuri wafanyabiashara waliohitaji kuingiza mbolea nchini. Waziri Mkenda ametoa agizo hilo leo Agosti 9 mwaka 2021 katika kikao chake na wafanyabiashara wa mbolea nchini cha kujadili namna ya kupunguza bei ya mbolea ili kuweza kuwa na kilimo chenye tija.
Yuko kijana yuko pale, nimesema aondoke, sijasema lakini leo nasema aondoke haraka sana. TFRA arudishwe wizarani. Yule niliona ushahidi kabisa, watu wanataka kufanya pre-qualification, wanaomba control number, wanazungushwa control number ili walipie waingie kwenye pre-qualification, afu aanze kuleta mbolea. Najua anazunguka zunguka, anaenda juu, anaenda chini, anaenda kulia, anaenda kushoto, kulalamika. Nimesema aondoke pale TFRA, aondoke, tumlete wizarani, kwa sababu nashangaa sisi tunataka mbolea bei rahisi, na yuko mtu ndio mtaalamu wa bulk procurement pale, watu wanataka control number, unawazungusha zungusha. Na ana bahati kwa sababu mtu ana mneno wa kufukuza kazi mara moja. Sio hivyo tu, tangazo la pre-qualification lilotolewa liliwekwa namba ya simu. Kama una shida yoyote piga simu hapa. Ile simu ilikuwa sio ya TFRA, uongo bwana? Imewekwa simu ambayo sio ya taasisi, ni simu ya bwana mmoja huko Geita, hajui hata nini kinaendelea. Kwa watu wanaona tangazo hapa la kuleta mbolea, wanapiga simu. Yule bwana baadaye mimi nilivyopiga simu anasema, jamani, nasumbuliwa, wananipigia simu kuhusu mbolea. Hahusiani na mbolea kabisa. Yule bwana nadhani sijui ni mfugaji tu. Kwa hiyo tangazo letu limewekwa na taasisi yetu ya serikali ili kupata watu wa kuingiza mbolea. Simu iliyowekwa sio simu ya ofisi. Na ndio maana yule bwana nimemuondoa, na ashukuru Mungu. Ashukuru Mungu kwa sababu sisi mbolea ni swala la kufa na kupona, sio swala mzaha. Sasa sijui ni makosa gani hayo. Na nakumbuka ilichukua muda kidogo, napiga simu nasema hii simu ni ya nani? Au sio? Niambie ni hii simu ni ya nani? Oh, ni ya secretary. Kwa hiyo pamoja na udhaifu ambao wote mnaujua, kulikuwa na haya makando kando mengine ambayo alinisukuma niondoe haraka sana. Kwa kwanza inaonekana kama kulikuwa na mtu anajaribu kucheza ili kwenye pre-qualification orodha ya watu wa kuingiza wasiwe wengi. Alafu pili, walioingia kwenye pre-qualification wakati wa kubidi zabuni mbolea inaingia kidogo. Alafu tatu, baadaye sasa ndio waziri anasema sasa tumeshatangaza bei elekezi imetokana na zabuni, sasa yote anataka kuleta mbolea aingize. Mwaka nenda mwaka rudi. Kwa hiyo nilivyoongea na nyie mlisema kwamba hebu ruhusu ushindani. Kila mtu anaweza kuleta mbolea, alete tushindane, tuone itasaidiaje kwenye bei. Sasa na haya makando kando mengine ambayo nilikuwa nimeyaona, kwa kweli tumeondoa bulk procurement, tumesimamisha. Tutakaa chini kutafuta utaratibu mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea kwa bei inayostahili. Na nawashukuru kwa sababu ushauri huu ulitoka kwenu. Hata mimi kujua kwamba namba yenyewe iliyowekwa sio, imetoka kwenu. Hata mimi kujua kwamba control number watu wanazungusha imetoka kwenu. Bahati nzuri watu walikuwa wanakuja ofisini kwangu wananiambia, mheshimiwa, mimi nataka kuingia, angalia WhatsApp message hii hapa nimetuma. Amesema kesho saa 5, saa 5 amesema ameondoka ofisini, nitakuja baadaye. Na ni mtumishi wa serikali analipa mshahara. Haya, kwa hiyo bulk procurement tumeiondoa kuongeza ushindani. Na nashukuru naanza kuona mbolea inaingia kwa wingi zaidi sasa hivi. Itatusaidia. Naanza kwa sababu tuna monitor shipment, najua kiasi gani kiko njiani kinakuja. Huko mikoani tumeenda, Mheshimiwa Bashe ameenda, tumeona kuna mbolea, tatizo ni bei, bei iko juu, lakini mbolea itakuja ya kutosha, na ushindani huo tunaamini kwamba utatusaidia kidogo kupunguza makali ya ongezeko la bei, kwa sababu tunaangalia bei duniani imeongezeka kwa asilimia ngapi na humu ndani imeongezeka kwa asilimia ngapi kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunavyoona inaongezeka kwa asilimia ambayo ni kubwa kidogo kuliko duniani, tunajua hapa hapana. Tunajua shipment cost imepanda, gharama ya kusafirisha kwa meli imepanda, na gharama ya land transport na yenyewe imepanda. Lakini vile vile tusingependa tuone kwamba inflation inakuwa kubwa sana. La pili.